Elewa.
Sana mashambulizi.
Kipindi ambacho tunalihitaji goli la mapema, Morocco walitunyima nafasi sisi kupata goli la mapema, lakini walikuwa Makawila Mohamed Rabia kipindi anasogea Makawila anasema wewe tumeacha shimo kubwa, kumbe kitao.
Akasema likapita
Yaani kipindi unasema wewe umeacha shimo kubwa, kumbe yeye.
yeye kashalitumia.
Mohamed Morocco zile dakika za mwanzo mpaka nilikuwa namuonea huruma. Kila muda nawaambia Faisal pushi, hakuna kupiga back pass, pushi. Lakini Morocco inapokuwa ina mpira yule ndo alikuwa anaiendesha, tunakaba kwa staili gani? Morocco inapokuwa ina mpira yule ndo alikuwa anaendesha, tunashambulia kwa staili. Sijui unanielewa? Emmanuel Adebayor anaenda Real Madrid kwa mkopo. Emmanuel Adebayor anaenda Real Madrid kwa Griezmann, kipindi ambacho anatoka Atletico Madrid anakwenda Barcelona.
Adebayo. Kwenda Barcelona
Ule mkopo ulikopo kuzalilisha Barcelona.
kudhalilisha tena.
Mchezaji na ukiangalia mchezo wa jana unatamani kabisa Tanzania tungekuwa na mchezaji kama Pacome anachezea ligi ya ndani kocha. Lakini hivi ndio vioo. Sasa kwenye vioo tuangalie.
Hao wanacheza ambaye anafanya vizuri ndio.
Umeona tuna striker mzawa anacheza Simba na Yanga. Tuna winga mzawa, unaelewa? Chagamba baada ya matokeo, yani 99% tulikopo mule ndani wote tulifurahi.
Baada ya Kenya kuondolewa
Ushanisoma wapi? Unaenda kumzungumzia eti Maema eti Simba anachekelea, eti wanajiita wakubwa anapewa mchezaji kwa mkopo. Unamsahau Boeli.
wale walituliza akili sana.
Morocco kwa Yakubu amefanya kitendo cha mpira. Yaani Clement Mzize mpira aliupiga sahihi kabisa, lakini ule mpira ulikuwa hujajaa.
Yeah, far post ni ya kuzungusha.
Umeona? Hengo ya pili upande wake kushoto hiyo hapo basi. Umeona? Unajua ni ngumu sana kipa kuna.
Karibu sana Finest Online, karibu sana Touchline, mahali pekee ambako mimi na Miraji mara moja tunakupatia story kubwa zilizochukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Tumetolewa chani mwaka 2024 ambayo imetakiwa kufanyika mwaka 2025, ambao ilikuwa wenyeji walikuwa ni Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. Lakini sisahau kuambia kwamba nikutana mimi na mara moja kwenye Touchline ya Finest Online, tunawezeshwa na babu ya bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana MGen, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, unaweza ukakata bima muda wowote ndani ya masaa 24, kwa sababu ni kazi yao kubwa mawakala hao kukupa bima katika muda unaouhitaji. Bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic wanatupa nguvu kubwa sana ya kuonekana mbele yako, na hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Hivi sasa wakupa punguzo la bei kwa 60%. Miraji mara moja, Che Guevara, kwema
Oya we, alhamdulillah.
maeneo yako ya kujidai. Yani angekuwa mzima sasa angekwambia niko maeneo yangu ya kujidai.
Si unajua ndo kwetu huku.
Hapo Azam nyumbani kwako.
Si unajua si watu wa mpira.
Au sio Miraji?
Ndio maana tunajificha huku.
Miraji, kuna jambo ambalo limetusimamisha mbele ya kioo cha mwanafamilia Finest. Jana tumetupa karata yetu ya robo finali, mchezo ambao ulikuwa mtoano, na tumetolewa.
Ndio. Ndio.
Na kutolewa kwetu kumesitisha kabisa ndoto zetu za kuendelea mbele kwenye michuano ya Chani.
Ndio. Ndio.
Kiujumla Chani ilikuwa ni mashindano ya namna gani kwa Watanzania wote na wapenzi wa mpira? Maana hii ni timu ya taifa, maana yake ni Watanzania wote, lakini vile vile tunarudi kwa wapenzi wa mpira vile vile. Chani ilikuwa ya namna gani? Kipi ambacho tunatakiwa tuwakumbushe Watanzania?
Cha kwanza ni mashindano ambayo ni makubwa sana kwenye bara letu la Afrika. Ukitoa Afcon, mashindano ambayo yanayofuata kwa ngazi ya kimataifa ni CHAN.
Ni Chani.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwenye kuandaa wanagombania watu wengi sana. Mwenyezi Mungu katujalia na sisi tumepata nafasi ya kuandaa CHAN. Hiki kitu ni cha storia sana kwa sababu akijirudii unaweza ukapata mwaka huu, unaweza ukakata miaka 30, 40, umeona 50 usikipate tena.
Usikipate tena, ndio.
Kwa hiyo moja ya stori kubwa sana tumeandika kwenye taifa letu kama sisi tuliandaa CHAN, Na kwenye group stage tulifanya vizuri, na kwenye kuandaa CHAN tulibahatika mataifa matatu, Kenya, Uganda na Tanzania.
Ni kweli. Ndio.
Lakini sisi tulipata ufunguzi
Kitu ambacho ni kikubwa zaidi.
ufunguzi wa CHAN, sisi tulipewa ile nafasi. Kwa hiyo maandalizi makubwa sana ya CHAN yalifanyika nyumbani. Fainali itapigwa Kenya, nusu fainali nyingine itapigwa Kenya, Itapigwa Tanzania, nyingine itapigwa Uganda.
Hapa Na nyingine Kenya. Uganda ndio.
Fainali ndio itapigwa Kenya. Kwa hiyo ukija kuangalia ratiba ilikuwa ishapangwa.
Ishapangwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia. Ukija kuangalia Chagamba, ukija kuangalia kwanza tunachanganya ladha. Kama haujawahi kubahatika kuona taifa kutoka Cape Verde, umeona, hujawahi kubahatika Madagascar, watu wanashangilia vipi, umeona, watu wao wana tabia gani, mnaenda kujuana viwanjani.
Kina Madagascar.
Kwa hiyo kwa sisi watu wa mpira tumefurahi sana kupata maandalizi ya Chani, ni kitu ambacho cha kihistoria, na ukija kuangalia vile vile hatukufanya vibaya sana, tumefanya vizuri sana.
Tumefanya vizuri mno. Miraji, makocha ambao walisimamia timu ya taifa, una lipi la kuzungumza nao? Kutoka tunaanza kuitafuta tiketi mpaka leo hii tumeishia robo finali.
Cha kwanza mimi nawashukuru sana benchi la ufundi lote, mimi nalishukuru sana makocha wa viungo, umeona wale makocha ambao wanaosoma mchezo kipindi ambacho unaendelea, umeona Mohamed Boroko, umeona Juma Mgunda, Julio, mimi nawashukuru sana, kitu ambacho walichokifanya kikubwa sana, kwa sababu ni makocha ambao wazawa, na siku zote wazawa tunawachukulia poa sana.
Ndio. Ndio.
Na ukija
Lakini hawa wametuonyesha kitu.
kuangalia kwa hawa, umeona wametuonesha kitu kikubwa sana. Ukija kuangalia hata tulivyokuwa tunagombania tiketi ya AFCON ya Ivory Coast, ushanelewa, walikuwepo kama wasaidizi, baadaye wakachua wao kijito wakamalizia, umeona, wakapewa timu, unaona kabisa wanagombania tiketi, ushasoma tunapata, umeona tunashiriki chani. Na hata ukija kuangalia maandalizi ya chani Chagamba, ndio mara ya kwanza, wala tusongopeane.
Ni mara ya kwanza ndio
Ya, ndio mara ya kwanza kufanya vizuri kwenye mashindano ya chani, sio chani tu, kwenye ngazi ya kitaifa ndio mara ya kwanza tunafanya vizuri.
ya chani. Ndio kwa mara ya kwanza tukiwa na wazawa.
Ya, tukiwa tuna wazawa, na ukija kuangalia hata wachezaji ambao tuliwatumia ni wachezaji ambao wanakubana. Umeona, unajua kwenye haya mashindano unavyosikia wachezaji wanaotoka nje, yani unaona kama unafanya usajili wa manchi mengine kuongeza nondo kwenye timu yako, kwa sababu wao wanakupona tabia tofauti sana, na hata ukija kuangalia viwango vyao, umeona, na viwango vya wachezaji wa ndani vinatofautiana sana.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanapokuja unaona kama unafanya sajili. Sasa hivi sisi hatukuruhusiwa kufanya sajili.
Ni hapa hapa ndani.
Ni hapa hapa ndani, ni hawa ligi kuu NBC ndio hao hao wako.
Hawa wa ligi kuu NBC.
Kwa hiyo tumewatumia wale wale, umeona, na wale wale wametupa kitu. Kwa hiyo mimi siwadai makocha wetu, na tusiingie kwenye ule mtego wa kusema muda wao umetosha.
Hapana, bado.
Lazima tuingie kwenye mitego, wapi sisi tulifeli.
Hasa kwenye ripoti ambayo wao wanaitoa.
Umeona? Ya, na waripoti ambao wanaotoa. Mimi nimemsikiliza Morocco.
Hata mimi pia.
Morocco nimemsikiliza. Kaongea vizuri sana.
Nakazungumza kimpira zaidi.
Na vitu ambavyo alivyoongea Morocco ndio vitu ambavyo vimeenda kututoa sisi, umeona, kwa national team la Morocco.
Miraji, hapo hapo tunataka tuingie sasa kwenye kile ambacho kimetamatisha safari yetu jana. Morocco wamepata ushindi wa goli 1-0, ambapo hapo hapo wa Tanzania ndoto zikafa pale pale.
Ndio.
Morocco alitukamatia wapi? Kwa sababu ni kweli kwamba kabla hata mchezo kuanza hakuna Mtanzania ambaye alikuwa anao hata upeo wa kusema ya kwamba tunawazidi Morocco hata kwa sekunde ama 1%. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Morocco ni taifa kubwa. Lakini tumefeli wapi? Maana dakika 90 sio za Morocco peke yake, zilikuwa za Morocco pamoja na sisi pia wa Tanzania. Sisi tulifeli wapi na wao walifaulu wapi?
Unajua Chagamba, haya ni mashindano makubwa sana. Ushanielewa?
Ndio.
Na kwenye haya mashindano yule anayeshinda ni yule ambaye anajiandaa vizuri, ukiacha ukubwa aliokuwa nao.
Ndio.
Ushanielewa? Sisi tumeshindwa kumfunga Morocco kwa sababu hatukuwa na maandalizi mazuri kwenda kuzitumia nafasi kugeuka magoli.
Nafasi kuwa magoli.
Ehe, unajua unavyocheza na taifa la Morocco, umeona kwa ukubwa wa Morocco, si ndio? Cha kwanza usiingie na matokeo ya mwenzako.
Ni kweli.
Kama alimfungaje Morocco, wewe unatakiwa uangalie siku umeamkaje kwenda kumfunga Morocco.
Sawa sawa. Wewe kama wewe sasa.
Kama wewe, mimi nimeamkaje kwenda kumfunga Morocco.
Hii ni kazi yako wewe. Morocco.
Cha pili, kila nafasi unaopata tumia. Kila nafasi unaopata tumia.
Inayopatikana.
Chagamba, ni hatari sana unapocheza na taifa kama la Morocco, unapata nafasi mbili unashindwa kuzigeuza magoli.
Tayari unajihatarishia maisha.
Sijui unanielewa? Yeye anapata nafasi, anageuza goli afu mechi inakuwa ngumu.
Moja.
Tabia zao tunazijua yale mataifa.
Yaani sio mara moja kuwaona na tabia hiyo.
Umeona, wanaweza kumaliza mchezo dakika 10 tu kipindi cha kwanza mchezo akaumaliza. Dakika ya 10 kipindi cha kwanza akabadilisha mifumo hapo hapo bila mwenyewe kujielewa.
Ya 10. Yaani wasiende kumsikiliza kocha.
Umeona? Ya, na akakukera zaidi mpaka ukahisi inakuaje? Umeona? Mpaka nywele zikauma na anajua mimi napoteza dakika ngapi hapa kwenye kuuma nywele.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni taifa ambalo Chagamba wanajua kucheza kila dakika.
Tanzania wanakuja kwa staili hii, si tucheze hivi dakika hizi.
Cheze hivi. Kwa sasa hivi watakuwa wanahitaji hiki, tuwanyime hapa.
Watahitaji hiki sisi ya sijui unanielewa. Ukija kuangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 25 tulikuwa tunahitaji goli la mapema.
Ni kweli, na tulipeleka sana mashambulizi.
Sijui unanielewa. Kipindi ambacho tunalihitaji goli la mapema, Morocco walitunyima nafasi sisi kupata goli la mapema.
Akasema kwamba
Lakini walikubali sisi tumiliki mpira, lakini mpira tunamiliki wapi? Tunaanza kutokea kwetu chini. Morocco walikuwa watunyimi, umeona ule ufinyu wa nafasi tusitoke chini, walitupa ukubwa, chezeni chini, lakini walikuwa wapo fasta sana unapovuka mstari wa kati.
Nyie chezeni kwanza, mkishasogea huku huku ni kwetu sasa.
Sijui unanielewa. Kuna mwamba mmoja hapo anaitwa Mohamed Rabie, sijui unanielewa, alivaa jezi 24, sijui team captain.
24, nambari 24 mgongoni, team captain huyo.
Yule ndo alikuwa anaiendesha Morocco. Morocco inapokuwa ina mpira yule ndo alikuwa anaiendesha, tunakaba kwa staili gani? Morocco inapokuwa ina mpira yule ndo alikuwa anaiendesha, tunashambulia kwa staili gani?
Ndio
Hata goli sisi tunaofungwa, pasi ya kwanza alianza kupiga yeye.
mwenyewe
Nilikaa na Makawila. Mohamed Rabie kipindi anasogea Makawila anasema wewe tumeacha shimo kubwa, kumbe kitao.
likapita
Yaani kipindi unasema wewe umeacha shimo kubwa, kumbe yeye, yaani yeye kabla hajapokea mpira aliona mimi nikipokea mpira napiga pale.
yeye kashalitumia napeleka pale.
Ilivyopelekwa pembeni kurudishwa ndani, hatari.
Ai.
Ushanaelewa? Sasa kabla tujafika huko, angalia Morocco katika dakika 25 waliweza kutuzuia vipi? Kwanza walikuwa na kaba wingi mona ya watu kutokea pembeni, kwa sababu walijua sisi hatari yetu ni kutokea pembeni. Yaani walitusoma muda sana.
Tusukume mabeki wa pembeni, yani tusukume mabeki wa pembeni twende kwa mawinga.
Yaani katika zile mechi zote nne, katika mechi zote nne tulizocheza group stage, Morocco walitusoma hatari ya Taifa Stars ni kutokea pembeni. Mona kwanza hakikisha unaua mona pande zote mbili za pembeni.
Ndo zenye nguvu.
Rahisi kuua kati. Mona kwa sababu hao viungo wa kati ubunifu wao lazima kwanza utokee pembeni, na watu wa pembeni ubunifu wao lazima utokee kati. Kwanza tuue pembeni, tukishaua pembeni, alafu sasa sisi pale kati tunahakikisha kila mpira tunakaba kwa staili yoyote. Mona tunamnyima nafasi Faisali, Mona tunamnyima nafasi Yusuf Kagoma, tunamnyima nafasi Mudathiri haya. Yaani hawa nafasi yao waanze kupiga back pass. Ndio maana kuna kipindi Mohamed Morocco zile dakika za mwanzo mpaka nilikuwa namuonea huruma.
Huko.
Kila muda nawaambia Faisali pushi, hakuna kupiga back pass, pushi. Lakini Faisali kila kiangalia anakuta jezi nyekundu tu zimetawala pale kati.
Watu wamejificha nyuma watu.
Watu wamejificha nyuma ya watu.
Ndio.
Na unajificha vipi nyuma ya watu? Chagamba wale wanakulazimisha ukae nyuma yao.
Wewe ukae nyuma yao.
Sijui unanielewa wanachokifanya wale, wanaweka mistari miwili.
Miwili.
Mstari wa kwanza wanahakikisha viungo wako umeona hawakuoni wewe upo nyuma. Mstari wa pili ndio upo.
Wewe.
Yaani manake mpira ukibahatika kupita, wao ni rahisi washafika eneo la tukio. Umeona hawakabii macho wale. Umeona wale wanakabia vitendo. Umeona yani wanasogea na wewe. Kwa hiyo sasa kipindi cha kwa wewe nyuma ndio unaona unamkuta, umeona Faisal anakuita sasa.
Kama kajificha.
Hebu jaribu sasa ukitoka kwenye ule mstari wa pili, umeona ukiacha ule mstari wa kwanza ambaye mtu umempa mgongo. Umeona mstari wa pili wewe si ndio unamwangalia hivi unaisoma namba. Sasa wewe ndio unatakiwa usome namba, si ndio unaenda kwa mbele ya mstari wa pili. Ukienda mbele ya mstari wa pili tayari washaongezeka idadi ya watu wengi.
Na hicho ndio kitu ambacho
Kwa hiyo wanakuwa na mistari miwili afu nyuma yao hakuna mtu. Ukirudi nyuma tayari ushajificha, maana yake unamlazimisha Faisali sasa arudishe mpira nyuma afu akuite njoo chukue mpira, kitendo njoo chukue mpira, wao ndio kitu ambacho walikuwa na enjoy.
arudishe mpira nyuma, timu ivutike.
Sijui unanielewa. Hatukuchoka Chagamba. Ukimwangalia Mzize, ukimwangalia Idinado, ukimwangalia Sopu walikuwa wanaendelea kupushi. Wakina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe walikuwa wanapushi. Tunakaribia half time. Chagamba tulipata nafasi ya wazi kabisa.
Wazi, kila mmoja alibaki mdomo wazi.
Umeona ya Clement Mzize, nafasi ya wazi, na ni hatari kubwa sana ile nafasi kuto kuigeuza goli kwa taifa kama la Morocco, kwa sababu zile nafasi hazijirudii, hazijirudii.
Hautopata nne. Hata ile yenyewe kupatikana ilitumika nguvu.
Sijui unanielewa. Clement Mzize mpira aliupiga sahihi kabisa, lakini ule mpira ulikuwa hujajaa. Yaani sehemu alipoupiga ule mpira ulikuwa ni sahihi, lakini ule mpira ulikuwa hauna nini? Halikuwa hauna spidi. Lakini ule mpira ungekuwa una spidi, hata kama kipa angeenda lazima angechelewa.
Angepishana nayo.
Yeah, lazima angechelewa, angefika eneo la tukio, lakini ulikuwa tukio tayari lilishafanyika. Kwa hiyo alipiga sahihi, lakini ule mpira ulikuwa haujajaa. Umeona, tukaenda half time. Kurudi half time, angalia Morocco style walikuwa wanacheza. Hawakubadilisha sana. Walijua Tanzania watarudi zaidi ya kipindi cha kwanza.
Kilivyoanza.
Na kweli Chagamba tuliwaka. Unajua kuwaka. Yaani tuliwaka zile dakika za mwanzo, mimi mpaka kanasemaje, Morocco wachukue hata dakika 60 lazima tuwafunge.
Ndio.
Na tukapata nafasi nyingine ya Idinado.
Clear kabisa. Mimi nimeshangaa kwa nini Idi Nado kutafuta engo. Tayari keshaziona engo mbili. Maona engo ya kwanza upande wake wa kulia, maana yake ipo mbali, tafute.
Yeah, far post ni ya kuzungusha.
Maona engo ya pili upande wake wa kushoto, hiyo hapo basi. Maona, unajua ni ngumu sana kipa kudaka mpira hapa. Lakini kaenda kumlenga magotini, alafu kipa ipo, yani anakaribia katikati, engo zote zipo wazi. Hata sikuelewa Idi Nado pale itaka kufanya nini. Ukija kuangalia sawa, yeye ndo katangulia sana mbele, hakuna mtu labda wa kumpa pasi ya ndani, labda wewe mtu ampa pasi ya ndani kachelewa, tukatai. Lakini kama wewe umeona mfungaji, kwa sababu unavyosema unavyomzungumzia kiungo mshambuliaji, unajua anajua kufunga kwa 100%.
Ndio maana akaitwa mshambuliaji.
Umeona? Umeenda kufanya kitu kweli cha mpira, Idi Nado hakwenda kufanya kitu cha mpira. Chagamba ile ni hatari. Nafasi mbili kwa taifa kama la Morocco. Sijui unanielewa.
Unazichezea. Maana tunasema kuzichezea kule.
Unazichezea. Chagamba hata wao wenyewe wakienda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kurudia marudio ya ile mechi, wanaweza kusema da, Tanzania walikuwa na bahati sana kupata nafasi nyingi mbele yetu sisi.
Wanasema goli kofia.
Hii mechi tulitakiwa, yani tulitakiwa tufungwe au tulitakiwa hii mechi dakika 90 inaisha 1-1. Sijui unanielewa Chagamba. Na ile mechi unaiona kabisa Chagamba, tungeanza kupata sisi goli.
Wale walikuwa na mtihani wale.
Umeona Chagamba, mechi ilikuwa imekauka. Tungekaba kwa heshima sana. Wao wakipata goli ile mechi ilikuwa imekauka kwa sababu Chagamba, kwa staili ambayo walikuwa wanacheza nayo Morocco ilikuwa ni hatari sana Morocco kutangulia sisi kupata goli. Kwanza walikuwa wanakaba idadi nyingi ya watu. Afu pili walikuwa wakabi kwa maneno, wanakaba kwa nini? Kwa vitendo.
Yaani hawaangalii.
Hawaangalii, wanakuja wanakaba kwa vitendo.
Wanakuja.
Sasa ukishaona timu kama hiyo, au wanakaba kwa heshima afu wanakaba kwa vitendo. Yaani wanakuheshimu. Umeona ubora waliokuwa nao, afu wanakaba kwa vitendo, wanakimbia kila maeneo. Chagamba au wanakuwa vizuri zaidi wakija kupata goli. Yaani ule ushapu wao unaendelea. Umeona, na wakishapata goli wana uwezo mwingi sana wa kupoteza dakika bila mwenye kutarajia. Ukimgusa kidogo kwenye faulo ya kweli, refa akapiga filimbi, itapotea dakika 5.
Hiyo dakika 5.
Sijui unanielewa.
Ukimgusa golikipa wao
Na Chagamba na dakika za nyongeza, asili ya dakika nyongeza, hauwezi ukacheza kwenye mfumo wako.
ni ngumu, pressure tayari iko hapa.
Dakika nyongeza, pressure ishakuwa juu, hakuna mpira kukaa nyuma butua. Sasa ukizikuta timu ambazo zinajitambua kama Morocco ndo wana enjoy, wanakutoa sasa kwenye mifumo yako.
Kiachana na kile ambacho kilitokea baada ya goli kupatikana, Kadiba alikuwa mkono wangu wa kulia anasema kwamba leo Morocco wana enjoy sana kucheza kwa sababu mpira tunaocheza wao wana enjoy kuokoa zaidi. Yani tunacheza mipira ya juu ambayo wao kwanza ni warefu, lakini vile vile ndio mipira ambayo wanaipenda zaidi. Lakini Hemed Morocco amezungumza kwamba tuna uhaba wa washambuliaji. Ni kweli Miraji?
Ni kweli Chagamba.
Ni kweli eh?
Tuna shida kwenye national team kwa wachezaji wa ndani, kweli tunayo shida. Na ukija kuangalia wachezaji ambao tunawategemea kwenye idara ya ushambuliaji, tunamtegemea Sadun, tunamtegemea Sopu. Twende Azam tuangalie wachezaji wawili. Si ndio? Sawa, ukiwaika kwenye namba yao kweli wanapambana. Ushanisoma. Na hata ukiangalia kwa mchezo wa jana, Saduni hakupata nafasi. Umeona nafasi zote alizopata nje ya boksi, hakuwa na utulivu kwenye kupiga pasi wala hakuwa na utulivu kwenye kupiga on target. Sawa, umeona ni jambo la kawaida. Haya, twende kwa Sopu. Sopu kacheza takriban dakika 80 mpaka 90, si ndio? Tuangalie katika matokeo ya group stage. Hakuwa mchezaji ambaye mkatili sana kwenye kutumia nafasi. Umeona kwenye group stage kuna nafasi zingine alikuwa anapata Sopu. Kwenye mchezo wa jana kafinywa, mara nyingi alikuwa kama anatokea pembeni, Mzize ndo alikuwa anatokea ndani.
Ndo anaingia ndani.
Ushanielewa Chagamba? Nenda kaangalia hata Azam wa wachezaji wawili. Wametuonesha kwenye group stage kweli wanapambana, tukatai, na wamecheza kwenye kiwango kilichokuwa bora sana. Naona nafasi finyo, umeona wanashindwa kuzitumia. Nafasi nyingi wanashindwa kuzitumia. Chagamba, kila kitu kinaanza kwenye uwanja wa mazoezi. Maana yake uwanja wa mazoezi tunatafsiri sasa kwenye ligi ya NBC na ligi ya CRDB.
BC ambao kila siku hao wanacheza. Ndio.
Wachezaji wengi wa ndani wanaotumia nafasi ya mbele, umeona, wanaochezea hivi vilabu vikubwa mara chache sana kwenye kuaminika. Umeona, tunamwona Mzize peke yake, lakini ukienda kwa Sopu, ukienda kwa Saduni, tunaona ufinyu wa nafasi. Sopu alikuwa anajitafuta tu za mwisho, alitoka majeruhi, lakini Saduni alikuwa anacheza.
Ndio.
Umeona, msimu aliuanza vizuri, lakini Saduni mwisho alienda kuumaliza vibaya akiwa na Azamu yake. Sijui unanielewa Chagamba. Na ukija kuangalia Chagamba kwa hawa wachezaji wa ndani, umeona, ukiangalia katika hivi vilabu vikubwa Simba, Yanga na Azam, si ndio? Wachezaji wengi tuliowachukua ambao wanaopata nafasi ya kucheza kwenye idara ya ulinzi. Ndio maana Tumeweza kuachiwa Yakubu kwa sababu tulimuona toka mwanzo wa ligi unaoanza. Lakini yule Yakubu asingekuwa na kiwango bora akiwa na JKT yake. Golini ungemwona Manula.
Ama Msheri ama Alisalim.
Unajua kwa upande wa Yakubu ujue ndio umetumika mpira ujue. Yaani ukisikia kocha wa mpira sile
Pale kumchukua Yakubu. Yaani ile ni kitendo cha mpira.
yaani wakina Julio, wakina Mgunda, wakina Moroko, kwa Yakubu amefanya kitendo cha mpira.
Pale walituliza akili sana.
Yaani ukisikia kitendo cha mpira sisi benchi la ufundi ndio wamefanya kwa Yakubu. Hakubabaika na Simba na Yanga.
Timu ilikuwa timu anaotokea
Umeona wale walibabaika na ubora wake. Ndio maana unamkuta Yakubu kadaka na kadaka kwenye kiwango kikubwa sana.
alichokionyesha.
Angalia ubora alionyesha jana. Kwa hiyo tuliachiwa kitu. Umeona kile kitu, umeona tumekipa nafasi. Umeona hata kocha ambaye atakayekuja baadaye kama kina Mohamed Morocco wataondoka, kama Yakubu ataendelea kupata nafasi na ataendelea kuendelea kufanya mazuri kama ya jana.
Ndio. Wataondoka. Tutakuwa tumetengeneza golikipa mwingine tena.
Chagamba wala hauwezi kushangaa kumuona Yakubu anaendelea kudaka.
Kwa nini kaitwa?
Tulimuona katika kugombania tiketi, Yakubu alikuwa anacheza anapewa nafasi, alikuwa na makosa madogo madogo, tukasema huyu umeona kama ataizoea hii michezo mikubwa ni kipa mzuri. Kaenda kuaminiwa kwenye chani, tumemuona. Lakini ukija kuangalia Chagamba kwenye nafasi zingine, umeona kama hizo za mbele ndo ufinyu. Unapokuwa kocha national team umepewa mtihani mkubwa sana sana, kwa sababu wewe hauwezi ukasajili. Umeona, wewe unatakiwa utengeneze. Na unatengeneza vipi kitu ambacho unachokitengeneza wewe haukabidhiwi?
Utengeneze wewe.
Kipindi ambacho unachokabidhiwa wewe tayari unakabidhiwa kipindi cha pressure. Unakuta mashindano bado siku 5 au bado siku 7.
Iite timu.
Umeona, ita timu uende kwenye haya mashindano.
Ikacheze.
Hauwezi ukasajili. Sijui unanielewa. Sasa ukija umeona kwenye haya ya mashindano, ukienda kutafsiri katika mashindano kama klabu bingwa tucheze kama vile, unakuwa unakosea. Kule kuna Pacome, kule kuna Jean Charles Ahoua. Ushanelewa? Na ukiangalia mchezo wa jana unatamani kabisa Tanzania tungekuwa na mchezaji kama Pacome anachezea ligi ya ndani.
Aamue tu mwenyewe aende zake golini.
Umeona? Yeah. Unatamani kabisa Tanzania tungekuwa na mchezaji kama Jonathan Sowah anachezea ligi ya ndani. Sijui unanielewa? Unatamani kabisa Tanzania tungekuwa na mchezaji kama Numa Ema angechezea umeona ligi ya ndani, kwa sababu kuna kipindi unaona kabisa timu inalazimishwa kufanya sabu. Lakini kwenye benchi la ufundi kuna nani?
Lakini ukigeuka huku mwenye ubora
Umeona? Kwa sababu wachezaji wote wametuonesha kwenye group stage kweli wana morali, hatukatai, wapo tayari.
na wako tayari, lakini
Lakini ile morali sio kila mchezo utapata iko kitu. Kwenye ile michezo minne tuliopata tunashukuru tumeenda kucheza na Morocco.
tunahitaji ubora uamue.
Umeona krimu ambayo ilikuwa kubwa sana ni ya juu sana. Sasa yule ambaye mwenye morali zaidi tayari morali yake ipo chini, si ndio? Je, huyu ambaye anataka kuingia itakuwaje?
Tayari huyu mwenye morali na kiwango alishashuka.
Ushanelewa? Ya. Maana yake yule anashushwa vipi kiwango chake? Anashushwa na mifumo. Yaani Morocco amemsoma tofauti na yeye mwenyewe alivyojisoma. Kwa hiyo unalazimishwa wao, unalazimishwa ucheze kwa staili unaotaka wao. Sasa wewe unatakiwa utoke kwenye ule mtego. Unatokaje sasa kwenye ule mtego? Ndio una kiwango bora zaidi ya bora.
Anayetoka na anayeingia alishaandaliwa.
Anayetoka anaingia. Kwa hiyo Chagamba, ukiangalia mchezo wa jana kweli tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kweli chani tumeita wachezaji wa ndani, lakini hao wachezaji wa ndani tusipende sana kuwalaumu. Ule ni mchezo wa mpira, wanahitaji sabu, lakini hizo sabu ndo anazo akina Pacome. Umeona?
Umeona sasa?
Hizo sabu ndo anazo akina James Akaminko.
Ndio, ndio.
Sijui unaelewa? Sijui unaelewa Chagamba, hizo sabu ndio anazo akina Jonathan Sowah. Umeona? Hizo sabu ndo anazo akina Nyuma Ema, wakina Akua ndo anazo hizo sabu.
Kwa Miraji, tukubaliane ya kwamba sasa ni muda sahihi wa kukubali ya kwamba tusilaumu timu ya taifa, bali tuikubali kwamba tunahitaji project kwa ajili ya timu ya taifa. Yaani tunahitaji mpango endelevu.
Ya, na ukitaka kuamini Chagamba, tusilaumu timu ya taifa. Kipindi ambacho mimi na wewe tunaicheki national team, umeona inafanya maandalizi, umeona kwenye uwanja wa mechi. Umeona wachezaji wanaingia uwanjani kukagua ule uwanja. Si unakumbuka waliingia timu ya taifa Morocco. Umeona sisi makocha wetu waliingia kupanga panga koni. Sehemu tuliokaa tulikopo takriban watu 6.
Ndio.
Wewe Chagamba, mimi, umeona Engineer Dula, Mama Kawila, umeona Wile, sijui unanielewa, tulikopo, umeona Jmo, maana Juma Kigambo, tulikopo takriban watu 6.
Dula, Makawila, ndio, Wile.
Tulikuwa tunafuatilia game ya Kenya, umeona kupitia Azam Max na Madagascar.
Mechi ya Kenya na Madagascar. Ndio, ndio.
Sijui unanielewa. Chagamba, baada ya matokeo, yani 99% tulikopo mule ndani wote tulifurahi.
Baada ya Kenya kuondolewa.
Ushanisoma. Sasa tukawa tunaingia sasa kwenye peji za wachambuzi tuangalie watashusha nondo gani kupitia mchezo wa Kenya na Madagascar.
Wachambuzi wakanatutumia matokeo, yaani wakanatumia video ambazo za VIPB na za VIPA, yani za viongozi kule. Nao walikuwa wanaangalia ile game. Chagamba nao wakaanza kufurahia. Kipindi wanafurahia, sisi huku tunasema bora wao mona walivyotoka, hata sisi tukitoka hakuna mtu wa kumpigia kelele mwenzake.
Bora ameondoka. Maanake tulishajiandaa
Kwa hiyo maanake sisi kupo tayari tushajiandaa kama kwenda kutolewa.
kisaikolojia.
Maanake morali yetu kumbe alikuwa nayo Kenya. Maanake Kenya angefuzu, sisi tusingekubali. Kwa nini tusifuzu? Kwa hiyo kitu ambacho tulilazimishwa sisi kukubali baada ya Kenya kutolewa, Chagamba, morali ya kwanza kwanza tuliipoteza sisi. Alafu jana tuliitikia sana.
Miraji, kwa hiyo tukae chini tukubaliane Watanzania wote ya kwamba ujenzi wa timu ya taifa ni project ama tuseme ni mpango endelevu ambao hatutakiwi kulaumu matokeo yaliyopo sasa hivi. Kwanza tuone project inaendeleaje kwenye kile ambacho tumekianzisha, na tukiangalia labda project ndio hiyo wamepewa makocha wazawa.
Ni kweli Chagamba, ni mwendelezo wa kuijenga timu ya taifa, lakini tunatakiwa na sisi mona tuendelee sana kuwakumbusha wachezaji wetu wanapopata nafasi wajitoe, kwa sababu wanapojitoa kwenye vilabu vyao ndo atakuja kutupa kitu national team.
Timu ya taifa ndio. Ndio timu ya taifa.
Na vile vile tuwakumbushe mona hawa viongozi wetu ambao wanalisimamia soka letu, mona waendelee kupiga kelele wachezaji wazawa, mona nao vile vile wapate nafasi. Mona labda wanapokaa chini na baadhi ya vilabu, mona wanaweza kutusaidia kitu fulani, kwa sababu tunapoilaumu sana national team, tunapolaumu sana benchi la ufundi, lakini tuangalie na kwenye vilabu vyetu. Mona mara nyingi sana mataifa makubwa mengi sana duniani, national team mona inajengwa kupitia vilabu vikubwa.
Inaanza kujengwa kupitia vilabu.
Mona ukienda national team ya Ujerumani utakuta Bayern Munich, Dortmund.
Bayern Munich, Dortmund, akina RB Leipzig ndio Manchester United.
Ukienda Uingereza mona utakuta Liverpool, mona Manchester sasa hivi imedrop. Mona timu ambayo inaofanya vizuri utakuta Man City, mona utakuta Arsenal, mona wanatoka huko.
Watatoka huko, watatoka huko hao.
Mona mara nyingi sana wanaangalia timu ambazo zinaofanya vizuri, wale magiant. Sijui unanielewa. Nenda hata Spain. Kaangalia national team ya Spain, wachezaji wengi wanatoka wapi?
Barcelona, Madrid.
Tumeona sisi World Cup 2010. Umeona wachezaji 8 wanaanza first 11 wanatoka Barcelona.
Barcelona imeingiza wachezaji 8.
8 wanaanza
Maanake ile krimu inatembea hivyo hivyo.
na watu wa mpira hakuna kulaumu kusema oh, umeona kwa nini wanatoka Barcelona?
Kwa nini ametoka huku?
Ushasoma.
Unaona ubora wa wachezaji
Kwa hiyo national team kwa wachezaji wa ndani, umeona inategemea kutoka Simba, Azam, umeona na Yanga.
na Yanga.
Umeona huko sehemu nyingine tunaokota mchezaji mmoja mmoja, macho ya makocha.
Macho ya makocha.
Lakini hivi ndio vioo. Sasa kwenye vioo tuangalie.
Hao wanacheza, ambaye anafanya vizuri ndio.
Umeona tuna striker mzawa anacheza Simba na Yanga. Tuna winga mzawa ambaye anaifanya vizuri Simba na Yanga. Tuna namba 10 mzawa ambaye sasa hivi anacheza Simba na Yanga. Kwa hiyo na sisi wenyewe vile vile tuwe wazalendo. Tuwe sana mashabiki wa kulaumu sana benchi la ufundi, kulaumu sana wachezaji wetu. Kumbe nafasi wanaopata ni finyu.
Toka kwenye vilabu vyao.
Umeona? Benchi la ufundi anakabidhiwa mchezaji kipindi tayari kashaandaliwa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kuijenga national team kwenda kufanya vizuri Afcon. Manake tutaenda kuongeza na sajili zingine wale wachezaji ambao wanaochezea nje. Mimi natafsiri sasa kama ndio sajili.
Ndio sajili.
Lakini msingi mkubwa tuangalie ndani.
Mimi ninachokiamini ya kwamba kwenye project ama mpango wa kuandaa timu ya taifa sio kama kuijenga Yanga ama Simba kwa msimu mmoja, kwa sababu kule kunahitaji pesa peke yake. Kama namba 3 aperform vizuri, tunaenda kutafuta sehemu ambayo anapatikana yuko tayari, unamuweka.
Unanunua. Ya, wewe unaona sasa hivi Chagamba toka Hussein Shabalala aondoke. Angalia Chagamba tumeweka watu wangapi kule pembeni.
Watatu.
Umeona tumemweka Mligo, umeona ule pale Nabi Kamara ana sifa kucheza kule pembeni. Sijui unanielewa. Kwa hiyo takriban wachezaji wawili. Umeona kaondoka mtu huyu mmoja, kwa sababu ukimwangalia Valente alianza kuondoka kabla Shabalala, na alivyoondoka Valente sisi tukasema tegemezi letu bado Shabalala.
Mmoja. Ndio.
Umeona ndio mtu ambaye kila siku yupo unyamani na kila siku anatupa unyamani. Kwa hiyo ndio maana alivyoondoka Valente hatujastuka sana. Tunasema msingi wetu bado tunao, lakini msingi ulivyoondoka angalia.
Upo.
Maana yake unavyozungumzia kwenye klabu, anapoondoka namba 9 unaweza akachukua wawili.
Wawili tena ambao unahisi wako tayari.
Anapoondoka fullback mmoja unaweza akachukua wawili. Anapoondoka kiungo kimoja anaweza akachukua wawili.
Wawili.
Ndio maana leo hii umeona Yanga wanaendelea kupiga kelele, wanakuwa na pressure kwa Musa Balakonte. Oya, tunahitaji kitu haraka. Kwa sababu gani? Washamzoea Lidi ya Ucho. Maana yake kama hajawapa kitu haraka, dirisha dogo nakuta wanaweka mashine nyingine. Sasa national team huyo ndio wako.
Huyo ndo wako na ameandaliwa.
Unapompigia kelele Sopu, kaangalie kwenye klabu yake anafanya nini. Ushansoma. Mimi siwezi kumpigia Kelele sopo wakati kwenye klabu yake najua nafasi finyu. Ushanelewa?
Na ameitwa kwa sababu hakuna mbadala sahihi
Mimi naweza nikamlaumu Mzize kwa sababu kwenye nafasi kwenye klabu yake anapata nafasi kubwa.
na ndo tegemezi.
Umeona, ndo tegemezi na anaonesha kwenye klabu yake. Kwa hiyo kama national team anapata nafasi hajaonesha, tutazungumzia yale matukio ambayo sisi tunahitaji atupe bora, yeye hajatupa bora.
Miraji, tukitoka hapo hapo ni kwamba juzi baada ya South Africa kuondolewa, Maema akatua Egypt.
Ya kwenye mapiramidi kule.
Sasa baada ya kutua Egypt kule mapiramidi kule akatambulishwa kwenye mapiramidi.
Ya nyamani.
Yamezungumzwa mengi likiwemo hili la kwamba Simba imechukua mchezaji kwa mkopo kutoka timu ambayo ni kubwa.
Alafu tunachekelea eti kwa mkopo, alafu tunajita wakubwa tunachekelea mchezaji kwa mkopo, si ndio?
Atawasaidia vipi? Alafu mnachekelea atawasaidiaje? Kwamba ndio Miraji, ndio.
Yaani wachambuzi wetu hawa Chagamba wana shida sana.
Shida iko wapi sasa Miraji?
Shida sana. Unajua Chagamba, hata kama unatumika, usipende kutumika kwenye matukio ambayo unaona kabisa, umeona haya matukio jamii haiwezi kunielewa. Nenda katumike kwenye matukio ambayo jamii inaweza kakuelewa 50 kwa 50.
Kivipi?
Hiyo ndio sehemu nzuri. Yaani unatumika lakini jamii inakuelewa 50 kwa 50 kuliko unatumika jamii unaona kabisa hii haiwezi ukanielewa kwa 100%.
Kwani mchezaji sio wa mkopo?
Cha kwanza unapoteza ukubwa wako.
Ndio.
Umeona? Cha pili unapoteza uaminifu wako. Umeona? Afu cha tatu, yani Chagamba, yani unajishusha zaidi ya kujishusha. Ukiacha kupoteza huo ukubwa, maana yake ukubwa una tafsiri yani kama vile heshima, umeona jinsi mashabiki wako wa mpira walivyokuwa wanakusikiliza, wale wote utawapoteza. Ushanaelewa? Kwa kutumika kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Eric Larsson, Eric Larsson. Unamjua huyo?
Hapana.
Huyo Msweden mwenye akili timamu huyo.
Msweden huyo.
Mwenye akili timamu.
Timamu.
Manchester United kipindi hiko tuna mastreka kama wawili ambao tunategemewa, akiwepo Ruud van Nistelrooy. Anaumwa, tunaenda kumchukua Eric Larsson kwa mkopo. Tunaenda kumchukua kwa mkopo tena hiyo Manchester Ferguson.
Larsson kwa mkopo.
Manchester nani?
Ya Ferguson.
Ya Ferguson anaenda kumchukua Eric Larsson kwa mkopo.
Kutoka wapi?
Kutoka Spain Barcelona anakuja Manchester United kwa mkopo. Eric Larsson anakuja kutupa kitu. Sijui unanielewa? Emmanuel Adebayor anaenda Real Madrid kwa mkopo. Emmanuel Adebayor anaenda Real Madrid kwa mkopo.
Adebayo. Kutoka
Kutoka Man City Uingereza anaenda Real Madrid kwa mkopo. Sijui unanielewa Chagamba? Huko mbali, huko mbali unaweza ukasema mimi sikuwa na akili timamu, visungula viliniharibu, haya tuache visungula.
Uko Ulaya.
Juzi Barcelona wamemchukua Rashford kwa nini?
Mkopo. Mkopo akachukuliwa kwa mkopo huyo.
Kwa hiyo juzi umesahau. Haya tuache juzi. Yanga wamemtangaza Boyeli kwa nini? Boyeli si ndio anaimbwa Yanga?
Mkopo.
Boyeli si anaimbwa Yanga? Unajua mkataba wa Boyeli na Yanga?
Hapana, ila najua amekufika kwa mkopo wa msimu mmoja.
Haya. Patrick Zeli Mwenda alienda Yanga kwa nini?
Kwa mkopo pia, kwa mkopo.
Afu baadaye wakafanyaje?
Wakaamua kumnunua mazima.
Kibabage alienda Yanga kwa nini?
Kwa mkopo.
Afu baadaye wakafanyaje?
Kwa mnunua mazima.
Kwa hiyo ni Simba tu ndo kwenye shida. Simba. Ni Simba.
Lakini Miraji ache
Kwa sababu Chagamba mimi nimeweza kukutolea mfano kwanza wapi?
nje.
Ulaya. Umeona hivyo vilabu vikubwa. Ushansoma, nimekutolea Manchester United, nimekutolea Barcelona na nimeenda kukutolea Real Madrid. Sijui unanielewa, wengine watanisaidia. Ushanielewa kwa nini Simba tunatakiwa tuangalie Maema. Kaja Simba kwa mkopo, ni mchezaji mkubwa. Simba ni klabu kubwa, unaposhika nafasi ya 5 Afrika soma Seala. Maanake umepambana kweli. Ndio maana Simba kimataifa mimi siwadai.
Lakini Miraji
Sijui unanielewa Chagamba, tunatakiwa tuangalie Maema kaleta nini. Wachambuzi wote wa South Africa ukiwasikiliza wanakwambia ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi ya kucheza. Ndio kitu ambacho kilichomuondoa Mona Mamelodi Sundowns, na yeye ndo kaomba. Na huyo huyo Maema aliomba timu ambayo inacheza mashindano makubwa Champions League na anaweza akapata nafasi. Maana yake nafasi anapata vipi? Anaenda kushindana. Mona anaenda kushindana.
Ndio kushindana.
Mashindano ya Mamelodi Sundowns yashamzidi. Hiyo ni kawaida kwa mchezaji Chagamba. Hiyo ni kawaida.
Ni kawaida yani.
Mohamed Salah alishindwa kupambana Chelsea, alikutana na watu wengi. Kevin De Bruyne alishindwa kupambana Chelsea, alikutana na watu wengi. Lakini walivyoenda kubadilisha ladha duniani ni wachezaji wa aina gani?
Walienda kuwa wakubwa na
Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo Maema kama alishindwa kupambana Mamelodi Sundowns. Angalia daraja la Mamelodi Sundowns, angalia daraja la Simba. Je, Maema atashindwa kupambana Simba? Akishindwa kupambana Simba, tunatakiwa ndo tumtafsiri Maema. Sio mtafsiri Maema eti kwa sababu ya mkopo. Rashford juzi kaenda Barcelona. Ndio maana nakwambia Chagamba, wachambuzi wetu wana shida.
Hata Griezmann pia Miraji.
Antonio Griezmann kipindi ambacho anatoka Atletico Madrid anakwenda Barcelona, ule mkopo ulikopo kuzalilisha Barcelona.
Kwenda Barcelona.
Mchezaji unapangiwa acheze dakika 45 na hizo hizo dakika 45 unapangiwa acheze kipindi cha kwanza.
Kudhalilisha tena.
Umeona? Na kipindi cha pili akiendelea kucheza kila dakika ina faini mpaka Barcelona wakawaita. Umeona? Atletico Madrid, jamani, mnatubana, kipindi Griezmann anawaka ndo anatakiwa atolewe.
Atletico. Kaeni chini tuyamalize.
Tunafanyaje? Sijui unanielewa. Anatoka wapi? Anatoka Atletico Madrid anakwenda Barcelona, Antonio Griezmann. Sijui unanielewa? Kwa mkopo huo.
Nakuelewa.
Kwa mkopo.
Kwa mkopo hajanunuliwa yule.
Sasa inakuwaje Maema? Chagamba, hebu kuna kipindi basi, hebu jilinde hata wewe mwenyewe, jilinde hata baadaye yako, ilinde hata kesho yako. Sijui unanielewa. Usipende sana kuongea kwa vitu ambavyo unavijua ukweli wake, alafu wewe unaenda kuongea uongo wake. Sio kitu kizuri. Jiangalia hata wewe mwenyewe ukubwa uliokuwa nao, umeupataje? Umeona? Afu angalia unaelekea wapi. Unaenda kumzungumzia eti Maema, eti Simba anachekelea, eti wanajiita wakubwa, anapewa mchezaji kwa mkopo. Unamsahau Boeli. Unamsahau nani? Bwana Israeli Mwenda. Unamsahau Kibabage. Wameenda wapi hao?
Wameenda Yanga kwa mkopo, baadaye wakanunuliwa.
Sasa si kawaida. Ushanisoma. Haya, huko Ulaya unaweza ukasema sio kwetu. Haya, hapa nyumbani inakuwaje?
Ni mifano lakini hata siku hiyo hiyo kuna mchezaji pia aliingia Yanga kwa mkopo.
Chagamba huyo watamsahau yule sikatoka Singida Black Star kwenda kuziba nafasi ya mwanangu.
Beki.
Umeona? Ehe, kwa sababu tayari tena umeona nasikia atakaa nje muda mwingi sana. Muda mwingi sana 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 atakaa nje. Kwa hiyo wameenda kumchukua, umeona, kwenda kule kwa sababu washamuona Shomari Kibwana hana ushindani mkubwa sana kwa Israeli Mwenda.
Azibe kwanza pengo la huu msimu.
Bora yule amemleta akalete ushindani mkubwa kwa Israeli Mwenda.
Na anacheza nafasi mbili.
Na anacheza nafasi mbili. Na amepewa kwa mkopo miezi 6. Miezi 6 wakijilizisha watamalizia tena miezi 6 wakamchukua moja kwa moja.
Sita. Wanaweza kumchukua, ndio.
Hawaongelei, ni Maema tu. Umeona mtu tayari kashalipwa sio 70,000 yake, sio kashalipwa laki yake, anaenda kuongea ushamba tu. Vipo vitu ambavyo unaongea unaona hii ni real, hii sio real. Lakini kwa Maema unavyosema eti Simba anachukiliwa kwa mkopo, wewe unaonekana kama mpira umependa leo hii. Kipindi Yanga anatambulisha wachezaji wake hujakuwepo, Rashford anasaini mkataba kule ulikopo uoni. Yaani wewe leo hii ndio umependa mpira.
Kwa maana yake Barcelona wasimchekelee Rashford.
Chagamba, unajua wachambuzi wetu wana shida sana. Ndio maana Chagamba, kuna baadhi ya wachambuzi ukiwasikia ukisema huyu hatumiki, mtu anakataa. Yaani wewe unaenda kuwatoa Simba kumchukua Maema kwa mkopo. Alafu unashindwa kuwatoa akili Yanga kumchukua Patrick Israeli Mwenda kwa mkopo. Unashindwa kuwatoa akili Yanga kumchukua Boeli kwa mkopo. Sasa Chagamba, hiyo fair ipo wapi?
Yaani fair ambayo fair ipi?
Fair ya maneno yani kwa sehemu yote iko wapi?
Na okay.
Iko wapi? Kwa sababu wewe unabagua sehemu sasa.
Hapo.
Umeona? Unabagua, unatakiwa useme vilabu vyote vinaochukua wachezaji kwa mkopo vinajiita wakubwa, wote sio wakubwa.
Ah, okay.
Sema hivyo.
Kwamba inyoshe sasa kwamba kama ni hivyo wote.
Inyoshe vilabu vyote ambao wanaochukua mchezaji wote kwa mkopo, wanaojiita wakubwa sio wakubwa. Maana yake utakuwa umewagusa Madrid, umewagusa Barcelona, umewagusa Manchester, umewagusa Yanga, sijui nani, umewagusa Simba. Sio useme Simba tu afu Yanga huko anafanya, afu huku Barcelona anafanya. Sasa Chagamba kweli mtu wa mpira? Waache kutuonea baadhi ya matukio bwana.
Bwana, mimi nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo naitamatisha kwa muda huu, nikikuacha wewe uendelee na harakati zako zingine, lakini usisahau ya kwamba wakati unaendelea na harakati zako zingine, MJ wanakupa bima kulingana na changamoto zako ambazo unazipitia, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi ama bima pia kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi. Na hawa MJ wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, ama kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe una uhitaji. Lakini mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, wakipatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, Mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ile stock ya Kanzu ya shilingi 80,000 ambayo imeshushwa bei na kufika shilingi 50,000, na kama ukienda na shilingi 80,000 utapewa kanzu mbili, iwe size tofauti, rangi tofauti, material tofauti, bado ipo kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa Finest na kila mpenzi wa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu. Na inapatikana pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ama kwa wale wa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Fika pale uchukue ofa yako mapema kabisa.